Ladies and gentlemen, kwenye red carpet tuko na MX Carter. Mambo vipi brother?
Safi mzee, nakwaje?
Hili hapa Pasaka.
Na wewe pia mzee wangu.
Okay, leo umehudhuria kwenye event kubwa kabisa hii hapa ambayo imehusisha masuala ya gospel na masuala mengine, lakini tumekuzoea mara nyingi sana kwenye kusimamia kazi za wasanii na miaka mingi toka mimi niko mdogo MX ukiwa unafanya kazi hizo.
Ndio.
Tuzungumzie kwanza mziki wa gospel kwa MX.
Mziki wa gospel mzee ni mziki mkubwa sana. Kama ulivyosema, mimi nasimamia kazi za wasanii kwa muda mrefu sana, na kama unavyoona leo kampuni yangu ya Slide Digital ni moja ya waandaaji wa hii event na tuko hapa kwa ajili ya Christina Shusho kwenye uzinduzi wake wa albamu yake mpya ya Ararati, lakini pia tupo kwa ajili ya Rose Muhando. Na wote pia wana kazi ya pamoja ambayo kampuni yangu imesimamia hii kazi katika uandaaji, lakini pia mpaka kudistribute. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na katika mchango wetu wa mziki tunaona why not tusiende sehemu nyingine pia, kwa sababu tumezoea kuona haya matamasha kwenye miziki ya Bongo Flava, lakini leo hii tunaona tumefanya kwa ajili ya gospel na mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye kazi yako Slide Digital, tumeona pia ukiwadhamini au ukiwasaidia wasanii mbalimbali wa gospel. Kuna vitu vingi sana vinaku direct wewe kwenye ubaya. Hivi vilishawahi kutokea kwenye upande wa nyimbo za gospel? Kwa sababu tumeona Bongo Flava wengi wakikuataki kwamba bwana MX yuko 1 2 3. Kwa upande wa nyimbo za gospel ilishawahi kutokea mtu akakuataki kwa hicho?
Kwenye uzuri hapakosi ubaya, na kwenye ubaya inategemea ni ubaya wa aina gani, kwa sababu cha kwanza kabisa, kama wewe ni mtafutaji, kama wewe ni mpanda mlima, haukosi kujikwaa, haukosi pia kupokea kitu chochote ambacho kinakuja mbele yako. Lakini ukweli mara nyingi ukweli unajulikana, lakini pia uzuri unajulikana pale pale. Kwa hiyo mimi mara nyingi waga siangaliagi ubaya, naangalia moyo wangu unaniambia nini ambacho natakiwa kufanya na kipi ambacho natakiwa kukideliver. Yani sitaki siku nife alafu nife na kitu ambacho niko nacho na sijawahi kukitoa kwa jamii. Kwa hiyo kwanza sio mchoyo, pili nina moyo mweupe kwa kila mtu, na kama unaangalia watu wote wale wachache, kwa sababu sio watu wengi, industry ni kubwa sana, maybe katika watu 1000 wale watu watano walosema kuna ubaya bado still watakuja kunifuata wafanye kazi na mimi, umeshanielewa? So hayo ni mambo tu ya kibinadamu yanaeleweka, lakini pia sasa hivi tuko very careful na hivi vitu vya ubaya, kwa sababu kinapotokea mtu akasema kitu kibaya sasa hivi, kwa sababu ni kampuni, lazima uthibitishe na lazima twende kwenye vyombo vya sheria ili at least kuweka usawa. So hicho ndio kitu kikubwa.
Okay, huwa najiuliza sana MX. Kazi unaoifanya kabla mtu ajaje, kuna mikataba pale ofisini kwako. Mimi nimeshafika zaidi ya mara tatu mara nne pale.
Ndio.
Why mtu ushafanya naye kazi na ushamsainisha mikataba anakuja kukuataki kwamba MX ananidhulumu? Je, before kabla ya kuja kwako kulikuwa kuna taratibu zingine tofauti?
Mimi nafikiri tu mifumo yetu ya kisheria, lakini mifumo yetu ya mziki katika maana ya wasanii wengi hawaheshimu mikataba, lakini wengi pia hawathamini kitu ambacho mtu anamfanyia, kwa sababu kwanza soko letu bado halijafika huko ambapo tunategemea kufika. Lakini pili, kwa watu ambao tunawekeza kwenye mziki, kwa watu ambao tunajitoa kwenye mziki ili tufike pale ambapo watu wote tutaweza kuyanania yale matunda, kuyala yale matunda kwa uzuri. Tunakwamishwa na vitu vingi sana, lakini at the same time mtu anaona, most of wasanii wanaona sehemu pekee ya kukimbilia ni media. Hatuoni tu kwenye hizi kazi ambazo tunafanya sisi, tunaona kwenye vitu vingi sana. Mtu atafanya kitu lakini weapon yake anaona ni kwenda kwenye media na kumsema mtu vibaya, na always wasanii ndo wanaonekana kwa sababu tu ya mentality tuliojiwekea. Lakini ukiangalia nchi zingine ambapo mikataba imewekwa sawa, hata zile nani husika, zile taasisi husika ambazo zinashughulika na ku Angalia vitu vya wasanii, hawaegemei upande mmoja, wanaangalia mkataba ulikuwa unasemaje, kuna kitu gani ili kusuluhisha. Lakini kila siku ukiwa una fear to artist kwamba ataenda kusema vibaya, ataenda kusema vibaya, so wacha nimsujudie, haiendi hivyo. Na ndo tunaangalia hata kwenye mpira, watu wana mikataba. Ronaldo ni maarufu kuliko Manchester. Ronaldo ni maarufu kuliko timu anayochezea, lakini kwa nini anaheshimu vitu ambavyo vimewekwa pale? Kwa sababu ya mkataba. Na kuna media anaweza kwenda kusema, lakini kwa nini haendi kusema? Kwa sababu kuna mikataba. Na hivyo vitu vinawekwa ili kutoa power sehemu mbili, sehemu zote mbili, kwamba bwana, kuna mkataba, kuna media, kuna nguvu yako, kuna nguvu ya timu. So end of the day, ili usiharibu mkataba, chochote unachoenda kusema kinaweza ikawa against you kwenye mikataba. Huko sisi tunaweka vitu kama hivyo, lakini watu wanavunja kwa sababu hakuna zile taasisi ambazo zinahusika na mikataba na kusimamia wasanii bado hawajaweka zile nyenzo nzuri. Ni kama vile mtu aseme sasa hivi msamehe mchezaji fulani kwa sababu yani hakuna kusamehe. Ile ni mikataba, ile ni pesa watu wanawekeza, ile ni muda watu wameweka kwa ajili ya kufanya vitu vyao.
Okay, Brother MX, kulikuwa na shida ya wewe na Chidi Benz, na Chidi alienda public kabisa akazungumza mengi mabaya juu yako, lakini nilinukuu kauli yako kwenye interview kwamba mimi sitaki kuzungumza mengi, mwanasheria wangu na sheria itaongea. Kumekuwa na ukimya sana wa majibu yale ya zile mvutano zenu ya wewe na Chidi Benz. Why kumekuwa na ukimya huo? Ulimsamehe au Chidi aliamua mwenyewe kuona kwamba nilimkosea MX na alikuja kukuomba thamani?
Ni kwa sababu kwanza kabisa sitoweza kuliongelea kama nilivyosema, lakini pia uliliona liko kimya kwa sababu tulilihandle kisheria. Kwa hiyo tuliweza kulihandle kisheria, tuliweza kuonesha vithibitisho, so end of the day iliisha hivyo, kwa sababu tunaamini kazi tunayofanya, tunaamini kitu ambacho tunakifanya, na chochote ambacho utakisema lazima uwe na ushahidi nacho. So kama huna ushahidi nacho na sisi tuna ushahidi na ushahidi upo wazi sometime, so tulienda ishi kisheria zaidi. Kwa hiyo iliisha kisheria na nisingependa kuiendeleza tena.
Brother MX, KMT imetoa orodha ya wasanii ambao wamewaingiza kwenye nominate mbalimbali, ambazo tuzo tunajua zina heshima yake na tunajua watu waliowekwa kwenye kupendekeza wasanii ni watu wako makini sana, lakini kumekuwa na malalamiko sana, watu wanalalamika kwamba kwa nini huyu kawekwa huku, kwa nini huyu kawekwa huku, tuzo haziko sawa, wengine hadi mastaa wakubwa wakizizungumzia vibaya. Wewe ni legend kabisa kwenye muziki. Tuzo hizi ambazo zinapigiwa kelele sana kwamba haziko sawa, kwa brother MX huyu hapa, yeye anatueleza nini?
Mimi nafikiri binadamu lazima tujifunze kwamba hatuwezi kuridhika na kitu chochote tutakachopewa au kitu chochote ambacho tutakiona. Tuzo kama tuzo ziko pale kwa ajili ya kuwashukuru watu, kwa ajili ya kuwapongeza watu. So mimi naamini zile nafasi ni nne nafikiri kwa kila mtu, ni nafasi chache sana kulingana na wasanii ambao tuko nao, wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia ni nafasi ambazo hatuwezi kuwa na nafasi 10, 20 kwa sababu tu tuna watu wengi. No, lazima zitoke kwa uchache ule. Kama haujabahatika kupatikana mwaka huu, jaribu tena mwakani, kwa sababu sijui wanatumia vigezo gani, lakini mimi nachoamini kwamba watu wote waliochaguliwa wanafaa kuwa pale na watu wote ambao hawajachaguliwa walifaa kuwa pale. Kwa hiyo mwisho wa siku kama haujatosha mwaka huu, usikate tamaa, ongeza nguvu kwa ajili ya mwaka ujao. Mimi mara nyingi napopata mshale wowote ndo unanipa nguvu ya kufanya vizuri zaidi ili ni kuprove wrong kwamba next time ukija bado niko vizuri. So mimi naamini ni huka ya binadamu ambayo tuko nayo kwamba hatutosheki, hatutoshelezi na kile ambacho tunakiona au tunakisikia au tunatamani kuwa nacho.
Okay, leo Diamond ameamua kushow love na akaamua kutoa mapenzi yake makubwa kusapoti nyimbo za kimungu pia. Tumeona kaamua kuchukua timu yake, kaamua kuchukua watu wake kukusapoti pia my brother MX kwenye hichi ambacho watu wa Injili wanafanya. Diamond ni unahisi kitu gani alikiangalia pia? Wewe pia uliangalia kwenye kusapoti kwenye upande wa digital. Diamond amesupport Dialects. Hebu tuzungumzie kwenye hili.
Naweza kusema kwamba sisi tulikuwa na wazo. Tulikuwa na wazo kwa sababu mimi kampuni yangu inafanya distribution ya Christina Shusho kwenye hiyo album yake. So tulikuwa na wazo la kuzindua hii album katika ukubwa huu. Kwa hiyo tulivyopeleka wazo, so kwanza tulikuwa tunatafuta media partner ambayo tungeweza kufanya nayo kazi. So tuli list down media kadhaa ambazo tungefanya nayo kazi katika uzinduzi huu kwa sababu tulihitaji kupartner na mtu. So approach yetu ya kwanza ilikuwa ni Wasafi. Baada ya kamati kukaa na kuona kwamba tunaweza kufanya hiki kitu, so tukaingia Wasafi. Wakati tunapeleka wazo letu kwenye kikao cha kwanza, tukakuta kwamba kuna dada yetu pia Rose Muhando naye alikuwa na wazo lake, so mawazo yakagongana kwamba kuna watu wawili wanataka kufanya kitu kimoja ndani ya Pasaka. So pale tukaona why not tusiunganishe nguvu, na kwa Wasafi nafikiri ilikuwa ni kitu kikubwa sana kuona kwamba watu wawili wanakutana wanataka kufanya kitu kimoja, na wao kama media wakaona why not tusiweke nguvu yetu. Na wazo halikuchukua muda mrefu kwa sababu maandalizi yote unayoyaona hapa ni miezi miwili tu ya maandalizi, ni miezi miwili ya kupigana huku na huku mpaka kufanikisha jambo leo hii. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu Slide Digital inafanyaje kazi? Slide Digital ni kampuni ya aina gani? Hebu waambie brother MX kwa kumalizia.
Kampuni ya Slide Digital ni kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya digital distribution na ni kampuni pekee ambayo ina wasanii ambao tunafanya nao kazi pamoja. Ni kampuni ambayo ina distribute kazi zake kwenye digital platform zote duniani, nje na local platform kama Mdundo na zinginezo.
Nashukuru sana.
Asante.